بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، محاضرة wetu wa leo utakuwa ni majibu ya kielimu dhidi ya maneno ya kiubabaishaji yaliyotolewa na mmoja kati ya walinganizi ambao wamejidhihirisha kwa uwazi kuwa wao katika upande upi katika jambo hili la dini. Amejidhihirisha kuwa yuko katika upande wa alhizbiyin, mahizbi na watu wa mrengo wa jamaa ya Salim Abdurrahim Barahiani, kutokana na yale ambayo yalipodhihirikia katika muhadhara huu. Na muhadhara huu utamuhusu bwana mmoja ambaye tuliwahi kutoa maelezo yake hapa kupitia swali lililoulizwa. Bwana huyu yuko Mombasa, akiitwa Islam Muhammad Salim au Dr. Islam. Mhadhara huu utamuhusu yeye na utakuwa na sehemu au vikao vingi, lakini nitapenda nifupizike kwenye vikao viwili, yani leo na siku nyingine insha Allah, kama ikiwa ni kesho au siku nyingine tutakayoeleza biidhnillahi alkarim. Pamoja na kwamba kuna mambo mengi sana yanayomhusu yeye yanahitaji wasaa kidogo, tutajitahidi tuzungumze kwenye vikao viwili, mingine tutayaacha kwanza, kwa sababu lengo ni kubainisha na kuweka wazi msimamo wa mtu huyu ukoje na masalafi watakiwa wamtazame vipi, na kila Muislamu atakayependa au atakayetaka kujua, basi akitaka kujua mhadhara huu na mwingine utakaofuata utaliweka wazi jambo la mtu huyu ni nani. Lakini nitapenda muhadhara wa leo ni uanze na maneno ya Sheikh Bakr bin Abdullah Abu Zaid, Allah amrehemu. Maneno haya kwenye kitabu chake Hilyatu Talibil Ilmi, ukurasa wa 157 kwa chapa ya Muassasa ambayo iko pamoja na sharhi.
Ibn Uthaymeen. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen amekisherehesha kitabu cha Sheikh Bakr bin Abdullah Abu Zaid kwenye chapa ile ambayo ni sharhi ya kitabu hiki, Sharh Ibn Uthaymeen, chapa ya Al-Muassasa, ni ukurasa wa 157. Wakati alipokuwa akiwatahadharisha wanafunzi kusuhubiana na watu waovu, ana maneno mazuri ameyazungumza pale. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, الناس كأسراب القطا، الناس كأسراب القطا مجبولون على تشبه بعضهم ببعض، فاحذر معاشرة من كان كذلك فإنه العطب والدفع أسهل من الرفع، وعليه فتخير للزمالة والصداقة من يعينك على مطلبك ويقربك إلى ربك ويوافقك على شريف غرضك ومقصدك إلى آخر كلامه. الشيخ بكر أبو زيد رحمه الله تعالى anasema annasu kaasrabi alqata, watu wako kama makundi ya ndege pugi. Qata ni ule ndege aitwa pugi. Sasa watu walivyo ni kama makundi ya ndege, kaasrabi alqata majbulun ala tashabbuhi ba'dihim bi ba'd, watu wameumbwa juu ya kufanana baadhi yao kufanana na baadhi nyingine, kwa maana kwamba watu walivyo ni kama vile yalivyo makundi ya ndege. Huwezi kumuona ndege wa aina hii yuko kwenye kundi la aina ile hata siku moja. Kila aina inaelekea katika mrengo wake, mahali wanapolala, wanapokula, aina ya vyakula, mahali wanapokunywa, hata wanaporuka, wanapotua. Siku zote utaona ndege wa aina moja wanaruka pamoja. Na pia kuna msemo wa Kiswahili uko hivyo, Kiingereza kuna msemo wa aina hiyo, hata Waarabu pia wana msemo wa aina hiyo, at-tuyuru ala ashkaliha taqa'u, wakionyesha kwamba kama mithali ya kuwa watu siku zote wako katika mrengo fulani wanapokuwa wamefanana nyoyo zao na tabia zao. Wanadamu pia wako namna hiyo. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliposherehesha maneno haya akasema hivi: hadhihi alkalimatu ma'khudhatun min qawli ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, mathalu al-jalisi as-salih kahamil al-misk, ila an qala, yani akaacha maneno hapo kisha mfano pia vile vile wa mathalu al-jalisi as-su'i kanafikhi al-kir. فعليك باختيار الصديق الصالح الذي يدلك على الخير ويبينه لك ويحثك عليه ويبين لك الشر ويحذرك منه، وإياك وجليس السوء فإن المرء على دين خليله. Turudi katika maneno ya Sheikh Bakar Abu Zaid, hatujafanyia tarjuma bado, tuelewe hayo alafu tuelewe maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, alafu tuingie katika muhadhara wetu. Tapenda nizungumze kwa ikhtisari sana, sitaki kurefusha maneno. Annasu kaasrabi alqata, watu wako katika, watu ni kama makundi ya ndege pugi wale.
Majbuluna ala tashabbuhi ba'dihim, wameumbwa juu ya kufanana baadhi yao kufanana baadhi nyingine. Fahdhar muasharata man kana kadhalik, basi tahadhari kusuhubiana na aliyekuwa hivyo. Hapo juu pale alikuwa anatahadharisha tahadhari na rafiki muovu. Kichwa cha habari amekiweka tahadhari rafiki muovu. Sasa tahadhari kusuhubiana na aliyekuwa hivyo, aliyekuwa huyo muovu, tahadhari naye. Fa innahu al'atab, kwa sababu yeye ni maangamivu. Wadaf'u ashalu min arraf'i, kukinga ni rahisi zaidi kuliko kuondoa. Pia maneno haya Sheikh bin Uthaymeen akaweka taaliki kwamba maneno haya pia yanafanana na yale maneno ya madaktari wanaposema alwiqayatu afdalu min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu ni rahisi. Ukishaanza kufanya himya katika vitu ukakiepuka hiki na kile, vitu vinaweza kusababisha maradhi, labda hiki kisababisha pressure, hiki kisababisha sukari, kusema hiki sikitaki, ukajiepusha na vitu hivyo, ukafuata miko na utaratibu wa kidaktari, ukazingatia afya ya chakula. Jambo hili ni sahali kuliko sasa ushapatwa na maradhi ndio uanze kutafuta namna ya kujikinga na hivyo vyakula, ni ngumu. Uanze kutafuta tiba, ni ngumu. Kwa hiyo ukishapata maambukizi ya maradhi fulani, kuyatibu yanakuwa ni magumu maradhi yale, afadhali ungejikinga nayo kabla. Kwa hiyo ad-dafu ashalu min ar-raf'i. Haya ni maneno ya Sheikh Bakar. Wa alayhi, na tuendapo juu ya maneno hayo sasa, tukifuata utaratibu huo, fatakhayyari lizamalati was-sadaqati man yu'inuka ala matlabik, basi wewe chagua kwa ajili ya urafiki mtu ambaye atakusaidia wewe katika matlabi yako, yale matakwa yako, lile jambo unalolitaka wewe, mchague mtu ambaye huyo ona atakusaidia katika hilo. Wayuqarribuka ila rabbik, na mtu ambaye atakukurubisha wewe kwa Mola wako, atakuweka karibu na Mola wako. Wayuwafiquka ala sharifi gharadik wa maqsidik, na atafikiana wewe katika lengo lako tukufu na makusudio yako matukufu. Mpaka mwisho wa maneno yake. Sheikh Muhammad bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala akasema maneno haya yamechukuliwa kutoka kwenye kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul jalisi salihi, mfano wa rafiki mwema, yule mtu unayekaa naye ambaye ni mwema, kahamil almiski, ni kama vile mfano wa mtu aliyebeba, aliyechukua miski. Kaeleza kwamba mtu alikuwa na miski, imma atakupa, atakuuzia na utanukia wewe harufu nzuri, au utanusa kutoka kwake harufu nzuri, utataladha. Na mfano wa rafiki muovu ni kama mfua vyuma, nafikhil kir, puliza vyuma vyake, kama hata kuunguzia nguo zako, basi utasikia harufu mbaya kutoka kwake. Kwa hiyo ni wajibu juu yako kumchagua rafiki mwema ambaye atakufahamisha kheri, ambaye atakubainishia kheri, atakuhimiza juu ya kheri, atakubainishia shari na atakutahadharisha dhidi ya shari. Kwa hiyo tahadhari kukaa na mtu muovu, fa innal mar'a ala dini khalilihi, kwa sababu siku zote mtu anakuwa kwenye tabia ya rafiki yake, mtu anakuwa na dini ya rafiki yake. Ndio pale Waarabu mmoja akasema, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, usiulizie kuhusu mtu huyu nani, tabia zake ni zipi, ulizia kuhusu rafiki yake ni nani. Limadha? Kwa sababu innal qarina lilqarini yaqtadi au bilqarini yaqtadi, rafiki huwa humfuata rafiki yake, tabia zao zinakuwa moja, wanajuana maadamu wao ni warafiki wa ndani kabisa, wameshikana.
Basi tabia zao ni moja, wanajuana hao. Tumetanguliza maneno haya kwa faida ya maneno yatakayokuja mbele insha Allah. Lakini kabla ya kuingia katika maneno yatakayokuja mbele, nataka nitoe tambihi kwa wasikilizaji kwamba watu wanapowazungumzia watu, amekaa dai fulani mahali fulani, amekaa shekhe fulani, alimu fulani, talibu ilmi fulani, akamzungumza mtu fulani kwa wema, yani kwa uzuri au kwa ubaya, kwa kuhimiza watu washikamane naye au waachane naye, ni moja katika mihimili muhimu sana ya dini. Kama mazungumzo hayo yatajengwa juu ya msingi wa ilmu na uadilifu. Nataka hili lifahamike na kwenye akili zetu. Kama kuna shekhi fulani mwanawachuoni, ima wa zamani huko katika wanawachuoni waliotangulia au wanawachuoni wa zama hizi, au shekhi fulani talibul ilmi fulani amekaa mahali mbele za watu au yeye na mtu fulani akamzungumza mtu fulani, iwe ni mwanachuoni mkubwa au shekhi tu katika mashaikh au ni dai katika maduat, mlinganizi katika walinganizi, akamzungumzia kwa upande wowote ule uwao, upande wa kheri kwamba huyu ni mtu mzuri na watu wachukue ilmu kutoka kwake wamsikilize, au huyo ni mtu mbaya watu wasimsikilize, na maneno yake yakawa yamejengwa katika misingi ya elimu na uadilifu, basi jambo hilo ni jambo muhimu sana la kuthaminiwa, bali ni katika mambo yatakiwa yahimizwe katika jamii yetu, kwa sababu ya kukithiri wazungumzaji wa batil katika ulimwengu wa leo. Ni katika msingi muhimu sana katika misingi ya dini. Hivyo basi tunawanasihi watu, hasa wale wanaokerwa na rududi za kiilmu na bayani za kiilmu na kuona kwamba ni fujo, kutafuta umaarufu, kutafuta ukubwa, au wengine wakatafsiri kwamba ni hasadi tu, kwamba wanachokifanya au wanachokifikiria kimetokana na moja ya mambo mawili: ima kwa sababu ya ujinga wao walionao katika misingi ya dini, kwa hawaifahamu, kwa hiyo wataka kusema katika dini jambo wasilo na ujuzi nalo, au ni kwa sababu ya matamanio ya nafsi zao kwa hao mashehe zao. Sasa tahadhari, usiingiwe na hali kama hiyo. Lakini pia kwa upande mwingine tupenda kuzungumza kwamba tahadhari kuwazungumza watu bila ya ilmu na uadilifu, hasa hasa wanaochuoni. Usijibebeshe mzigo wa laana wa kuwazungumzia watu na kuwasema watu vibaya, ukautumia ulimi wako kuwasema watu vibaya, hasa hasa wanawachuoni. Muislamu yoyote hifai, lakini bilkhusus ahlul ilmi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahi kumuhusia Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, akamwambia kuffa alayka hadha, zuia huu, akaonyesha ishara kwenye ulimi wake. Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kushangaa, akamwambia wa hal nahnu muakhadhuna bima natakallamu bihi, je, hivi sisi tutaadhibiwa kwa yale tunayoyazungumza ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshangaa sana Muadh, akamwambia thaqilatka ummuka ya Muadh, amekukosa wewe mama yako wewe Muadh. Ala wujuhihim, Wa hal yakubu an-nasa ala wujuhihim fi an-nar au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, hawatafidikizwa watu juu ya nyuso zao katika moto, au hawatafidikizwa watu kwa mionzi ya pua zao katika moto isipokuwa kwa mavuno ya ndimi zao. Hakuna kitakachoangamiza watu kama ndimi zao wale wanapozitumia vibaya. Kwa hiyo hili pia tunalizungumza kulitahadharisha, yani mtu asije akaona kwamba waweza kumsema yoyote kwa vyovyote unavyotaka wewe. Hili ni jambo la hatari sana, na hili sisi tulijua, lakini tunajua wakati huo huo kwamba katika msingi madhubuti kabisa miongoni mwa misingi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, misingi ya kuihami dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwatahadharisha watu wabaya, watu waovu, wazushi, bali alqadhu fihim wat-ta'nu fihim wa tahdhiru an-nas anhum au minhum, na kuwatahadharisha watu dhidi yao, kuwajeruhi wao, kuwafanyia kani wao, na kuwatahadharisha watu. Huu ni msingi sana, tunatakiwa tuushike, lakini bililmi wal adli, kwa elimu na uadilifu. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na mnaposema basi semeni kwa uadilifu, japo kuwa huyo mwenye kusemwa ni mtu mwenye udugu, ni mtu mwenye udugu, mtu mwenye ukaribu na wewe. Zungumzeni kwa uadilifu, msiwaseme watu bila ya uadilifu, mkawainua au mkawatweza. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, na ukiufungua mlango huu uangalie as-salaf kwanza, uangalie nusus zilizokuja kwenye kitabu na as-sunna na akwali za masahaba na tabi'in na maaima waliokuja baada yao, ni maneno mengi sana, utaona mifano iko wazi kabisa. Kwa ni mlango katika milango ya dini, na kwa hilo ikahifadhiwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ndimi za watu waliosimama katika uadilifu. Hautakiwi wewe Muislamu kubeza jambo hili, kuona kwamba mambo gani haya Waislamu kila siku kusemana tu. Wakati huo yeye ukimpa nafasi tu, akikaa kwenye kikao chake atawazungumza watu na atawaporomosha afadhili nas baghyan wa udwanan wa dhulman, wala achungi jambo lolote. Lakini kwa sababu aliyoguswa pengine ni shekhe lake, pengine rafiki yake, au alicheza naye mwenyewe hata utotoni ajuana naye, kwa hiyo aona kwamba kwa nini aguswe, au mtu wa kabila lake. Fattaqullah wa'dilu, muogopeni Allah na kuweni waadilifu katika mambo. Sasa nikirudi katika maudhui, nisitoke kwenda mbali. Nadhani haya niliyotangulia kuyazungumza mtayashika vizuri. Katika siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusiana na swali nililowahi kuulizwa hapa kuhusiana na Islam Muhammad. Vipi huyu mlinganizi, hali yake, wasemaje wewe? Mimi nikaanza kwa kujibu swali hili kwa kuuliza maswali, ikawa natoa maswali, nauliza, nataka kujua hali yake, ana hali gani? Hii nukta ni muhimu sana. Kwanza, wanafunzi au Waislamu tu wa kawaida kuulizia hali za mtu fulani. Tena tusende katika hali za maduati kwanza. Kwanza wewe umekuja waulizia kuhusu daktari fulani, Bwana, yule dokta fulani vipi? Kama ni dokta mzuri, mwambie yule daktari ni mzuri, yule ni daktari mzuri sana kwa watoto, yule ni daktari mzuri sana katika mambo ya wanawake, yule ni daktari mzuri sana wa meno, yule ni daktari mzuri sana wa macho, yule ni daktari mzuri sana wa mifupa. Mwambie yule ni daktari bingwa bwana katika mambo ya sukari. Na kama ni mbabaishaji, mwambie pia yule si daktari, si wazimu, hamna kitu pale. Ndio dini. Haya ni mambo ya kilimwengu yanahusiana na viwiliwili vya watu. Bwana fulani amekuja ataka kuoa, vipi hali yake? Ni kijana mzuri, hana neno yule. Kama kinyume chake pia useme kwamba yule si mtu mzuri, yule mtu fasik, yule kadha kadha kadha, uzungumze. Na watu watakiwa wawaulize wenye kujua, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua mkiwa nyinyi hamjui. Sasa ikiwa watu wafaa kuuliza katika mambo ya dunia yao, kula, kunywa, kuvaa, matibabu, kwamba yafaa kuulizia, na huyo atakayeulizwa atakiwa azungumze kwa uadilifu kuhusu huyo aliyezungumziwa, asifiche kitu. Kaifu katika jambo la dini, mtu atakaye fulani na mlinganizi fulani anayo ilmu, mfano ndiyo. Je, ni mtu mustaqim, yuko katika manhaji sahihi na akida yake ni salima? Hili jambo ni wajibu, sio khiari, ni wajibu wewe kulijua katika wakati wa sasa. Na mwenye kuulizwa atakiwa atoe jawabu la kielimu lenye uadilifu ndani yake. Sasa mimi nikajibu swali lile kwa kuuliza, kwa sababu nataka kujua kwamba ni salafi au si salafi. Swali jawabu likaja, je, mliwahi kumsikia yeye mwenyewe akilingania dawa salafia kwa kuyakariri na kuyathibitisha madhhabu salafi? Kwa sababu madhhabu salafi yana kawaidi zake na njia zake na misingi yake. Sasa amekaa anayatetea madhhabu ya salaf katika kila uwanja, kutoka kwenye aqaid mpaka miamala. Amekaa anathibitisha na kuyatetea madhhabu ya salaf kwa hujja na adil. Mshawi kumsikia? Kama jawabu ndiyo, sawa, kheri. Je, mmewahi kumsikia akibainisha juu ya uhizbia na kuutahadharisha kwamba jamaa tahadharini juu ya alhizbia, ule uhizbi na watu kuingia katika makundi makundi na magenge magenge na vyama, na wabaki katika njia ya as-salafu salih, wasiingie katika makundi kama ya Jamaat at-Tabligh, Ikhwan al-Muslimin, Hizb at-Tahrir, Jamaat at-Takfir wal-Hijra na makundi mengineyo ya kihizbi. Sheikh kumsikia? Je, mmewahi kumsikia akiwatahadharisha mahizbi kwamba fulani ni hizbi, msikae naye, msimsikilize? Pia katika maswali ya msingi, je, anafanya da'wa na nani? Ni kina nani anaokaa nao? Nani anaingia nao? Nani anatoka nao? Nani anawaunga mkono? Kina nani anawapinga? Alafu nikasoma maneno ya Imamu al-Auza'i rahimahullahu ta'ala anayosema, man satara anna bid'atahu lam takhfa alaina ulfatuhu. Maneno kama haya ameyasema al-Imam Ibn Mubarak, man khafiyat alaina bid'atuhu lam takhfa alaina ulfatuhu. Maana yake yule atakayetuficha sisi uzushi wake hawatajificha kwetu sisi marafiki zake. Tutawajua marafiki zake, tukishawajua marafiki zake tutamjua yeye nani. Man satara anna bid'atahu Lam takhfa alaina ulfatuhu. Maneno haya ameyataja al-Imam Ibn Battah katika Al-Ibana as-Sughra ukurasa wa 156. Yamezungumzwa na zaidi ya mwanachuoni mmoja katika wanachuoni wa Ahli Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo mimi nikawa nimeingiza yale maneno yangu pale. Haya maswali niliyouliza sikuuliza tu, nataka kukupa picha wewe na kuwapa picha wale waliomzunguka kwamba kweli mbona hatujamsikia akiyazungumzia madhhabi ya salafi kwa mapana, kwa marefu na mapana, akayafafanua sisi tukaelewa. Mbona hatujasikia jambo hili? Mbona watu fulani wanalizungumza jambo, mbona shekhe wetu hasemi hivi? Utanabah. Mbona shekhe yeye atahadharishi mambo haya makundi na watu? Tena kuna wengine wenyewe ndio wana raha, shekhe mwenyewe hamtaji mtu, hamgusi, kuona kwamba ile ndio salama. Ile si salama, ile ni ghishi, ni ghishi katika dini, sio salama. Ukimwona shekhe yuko mahali amekaa miaka 3, 5, 10, anawasomesha watu na hatahadharishi makundi mabaya na watu wabaya, na hali ya kuwa katika jamii watu hao wapo, apita huko mbali mbali huko, hata hujui azungumza nani, hujui anawafanyia ghishi mtu huyo. Waman ghashana falaysa minna. Wakati wa sasa si wakati wa mtu kuyakalia kimya makundi na kuwakalia kimya watu waovu. Usiogope mapambano, ndiyo dawa, mapambano ndiyo dawa, lakini mapambano yenyewe yawe kwa ilmu na uadilifu na hujaj na barahin. Usimame kwa hujja, uitetee dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kutaka kuwaridhisha hawa na wale na kule, watu wote wakuone wewe uko sawa, huna matatizo na mtu, hayo ndiyo matatizo sasa, na hiyo ni ghishi kwa Waislamu. Sasa kuna watu wajinga, lakini awamu muslimin wanaona kwamba hiyo ndio salama. Sheikh yeye hana shida na watu, elimu tu, elimu tu, somesha elimu tu. Elimu gani hiyo? Sio ilmu, hiyo ni ghishi. Kama iko kweli hiyo elimu, sikwambii kama hakuna kabisa, ni maneno tu haya tu. Kwa hiyo mimi nikawa nimeyazungumza maneno hayo na jawabu langu likawa hilo, kwa sababu simjui sana, sijamsikia katika uwanja wa dawa na kulingania dawa salafia. Maana kila anaingia dawa salafia, ukisikiliza utaona mwelekeo wake tu kwamba anaelekea wapi. Akipita utaona kwamba apite njia gani, maslaki yake ni ipi, ulinganizi wake ukoje. Sasa mimi nikazungumza maneno hayo ya ujumla ambayo yanaweza kutoa taswira kamili juu ya maslaki ya mtu huyo. Sasa yeye alipokuja kujibu akazungumza maneno ya ajabu kabisa ambayo hayatarajiwi kwa mwanafunzi aliyemaliza thanawi kuzungumza kama hivyo, ambaye anauelewa juu ya da'wa salafia. Yani mwanafunzi aliyemaliza marhala ya thanawia anauelewa katika masala ya da'wa salafia, hawezi kuzungumza maneno kama haya. Lakini ajabu yeye akazungumza mpaka nauliza, hii doktora hii ni katika mambo ya dini au katika mambo mengine? Kuna watu wanaambia kwamba amesoma mambo mengine huko, hiyo master na doktora si mambo ya dini. Kidogo nikasema labda afadhali, labda kwa hivyo, labda ndio ikawa shida iko hapo. Lakini kwani lazima umalize ufike doktora na nini ndio uweze kujua mambo haya? Mbona mambo haya wanajua hata wanafunzi wetu wadogo tu. Lakini nikafikiria tena nikaona labda alipatwa na ghadhab kidogo, kwa sababu hakutarajia pengine kwamba watu watasema maneno yale, kwa akaghadhibika, akawa amekasirika. Lakini sasa kwa mtu ambaye si salafi utatarajia nini tena? Unatarajia atajibu nini? Maana ukienda huku kufikiria tena, sasa kama mtu ambaye hayuko katika manhaji sahihi, wewe unatarajia maneno kama haya, yeye atajibu vipi? Sasa atajibu hivi hivi tu. Basi yeye akaanza majibu yake kwa kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambayo leo ndio tuko mhadhara wetu leo. Kauli ambayo Kwanza alitakiwa aihakiki juu ya usahihi wake kwamba ni kweli Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amesema maneno haya, maana yeye mwenyewe anasema Umar radhiyallahu anhu amesema katika jumla ya maneno yake ambayo alikuwa akiwaambia Waislamu mara kwa mara, si kama ametoa wapi, mara kwa mara kwamba Umar alikuwa akiwaambia maneno haya.
Umar al-Faruq khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anasema katika jumla ya maneno yake ambayo alikuwa akiwaambia Waislamu mara kwa mara.
Sasa pengine akafanya bahthi ndefu sana akaona kwamba Umar mara kwa mara alikuwa akisema maneno haya ambayo tutayataja hapa. Alitakiwa kwanza kama msomi ahakiki maneno aliyotaka kuyasema. Ni kweli Umar ameyasema, na kweli alikuwa akiyasema mara kwa mara, au hii mara kwa mara kaileta yeye, kwamba alikuwa akiwaambia la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanatahu walakin man adda al-amanata wa kaffa an a'radi an-nasi fahuwa ar-rajul. Akatafsiri, isiwafurahisheni wala isiwaghuri na kuwababaisha kule kuzungumza sana kwa mtu, na nukuu kama alivyosema kwamba mtu anazungumza anazungumza anatokwa na maneno, inaitwa tantana. Tantana kathratul kalam, tharthara, akasema hivyo. Mtu anazungumza maneno yasiyomhusu, maneno yanayomhusu na yasiyomhusu, anaropokwa, anatokwa na maneno yote, bila shaka anakwenda kuhesabiwa nayo mbele ya Allah jalla jalalu. Kisha akasoma aya, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Umar bin Khattab amesema la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanata, anaendelea, isiwababaishe kule kuzungumza mno na kuzungumza kwa mtu anatokwa na maneno mengi mengi sana, isiwababaisheni yule anayetekeleza amana na yule anayezuia ulimi wake na kuzungumza kuhusu watu. Mtu akachunga ulimi wake akauhifadhi, huyo ndio mwanamume, huyo ndio mwanamume. Mwanamume sio yule anayeropokoropokwa na kuzungumza maneno yanayomhusu na yasiyomhusu, akajitia katika maudhui, akajitia katika maneno ambayo hawezi kuyabeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akazungumza kuhusu watu, fulani hivi, fulani hivi, huyu yuko kwenye sunna, huyu hayuko katika sunna.
Kwa hivyo Umar bin Khattab anasema la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanata, isiwa babaishe kule kuzungumza mno na kuzungumza sana kwa mtu anatokwa na maneno mengi sana, isiyo babaishe. Walakin man adda al-amana wa kaffa an a'rad an-nas fahuwa ar-rajul, yule anayetekeleza amana na yule anayezuia ulimi wake na kuzungumza kuhusu watu na kuzungumza kuhusu heshima za watu na majina ya watu, akauchunga ulimi wake akauhifadhi, huyo ndiye mwanamume. Mwanamume sio yule anayeropokwa ropokwa na kuzungumza maneno yanayomhusu yasiyomhusu, akajitia katika maudhui, akajitia katika maneno ambayo hawezi kuyabeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akazungumza kuhusu watu fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, huyu yuko kwenye sunna, huyu yuko katika sunna.
Huyo anayemzungumzia pengine ma taarifuhu, akasema hivyo, ma jalasta ma'ahu hatta walau yawm, ma takallamta ma'ahu wala lahdha, hujazungumza naye hata dakika moja, hujakaa naye, hujaamiliana naye, hujapishana naye pengine kabisa, umemuona juu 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 kwa juu, akaishia kwenye mtiririko wa maneno hayo, yani kawa agomba tu, gomba tu.
Huyo mzungumzaye pengine hata ma taarifu, ma jalasta ma'ahu wala yawm, ma takallamta ma'ahu wala lahdha, hujazungumza naye hata dakika moja, hujakaa naye, hujaamiliana naye, hujapishana naye pengine kabisa, umemwona juu kwa juu.
Silikuwa mgombesha nani sasa? Maswali sasa kuja, je, analingania da'wa salafia? Je, Tahadharisha juu ya uhizbia? Je, anawatahadharisha mahizbi na watu waliopinda? Wenzake ni kina nani? Kina nani anaofanya nao dawa? Anatoka na nani? Anaingia na nani? Nimezungumza hivi na nimezungumza hivi kwa misingi ya salafia, misingi ya da'wa hii, sikuropoka tu. Sasa mbona wagomba? Mgombesha nani? Gomba kweli kweli. Lakini hii ndio shida ya walinganizi wa aina hii, ndio shida yao kubwa kabisa. Maneno haya yamekiuka misingi madhubuti kabisa ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo kama ni mjadala, basi uanzie hapa, chukue maneno yangu yaangaliwe katika misingi. Suala la kuwazungumzia walinganizi, walimu, makhatibu, wadarasishaji, nataka ufahamu kwanza, hili si swala binafsi kwamba mtu azungumza mambo ya watu. Ukimzungumza mtu huyu utakuwa umezungumza jambo lisilokuhusu. Kama ingekuwa wewe wafanya biashara zako, wauza mbuzi, wauza juisi, wauza vitambaa, wauza spare, wauza chakula, mimi nikizungumzia kuhusu biashara yako, nimekaa hapa kwenye mimbar na kutaja wewe, nazungumza biashara yako, hapa nimeingia kwenye jambo lako binafsi na kutafuta riziki. Lakini ukishaikanyaga mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ubinafsi unaondoka, kwa sababu wewe wazungumza na umma, na umma utakujua man anta, nani wewe. Kwa hiyo suala la kufikiria kwamba hayo ni mambo binafsi, kwanza hilo lifute. Maana ataka kuelewesha wale watu wake waliomzunguka na wanaomsikiliza kwamba sisi tumezungumza mambo binafsi yake. Sikuzungumza jambo binafsi yake, sisi tumezungumzia da'wa. Laiti ungelikuwa huko huko kwenye shughuli zako, sisi tusingeshughulika na wewe. Ungeendelea pengine wewe wauza kitu gani, sijui ufanye hivi na shughuli zako, kuangalia mambo yako, sisi tusingeshughulika na wewe zaidi ya kuamrishana mema na kukatazana maovu, basi hakuna sihiana katika kheri, kwa kuwa sisi ni Waislamu na ndio tabia yetu, mwenendo wetu. Lakini ukishavaa kilemba cha dawa, na hili ni kwa mtu yoyote yule, ukishavaa kilemba cha dawa ukakaa ukawa wazungumzia dini, hapo tena masala ya ubinafsi yameondoka. Yale utakayozungumza Waislamu wanapaswa kuyaweka katika mizani ya kisheria, wayapime ni ya sawa au si ya sawa. Kwa hiyo daktari, na kushauri ufanye utafiti kwenye jambo hili. Kwa nini umeita mambo haya kama ni mambo binafsi? Na sisi tunazungumzia jambo la dawa. Dawa ni jambo binafsi? Dawa sio jambo binafsi. Ungekuwa labda wafanya dawa uko wewe na familia yako tu wazungumza na watu wako nyumbani, sawa, lakini wakaa msikitini, wakaa kwenye mimbar na kwenye vinara, wazungumza kwenye mihadhara, wazungumzia Waislamu, ndugu zangu Waislamu, sio binafsi tena sasa hivi. Hilo ni jambo linalowahusu Waislamu wote, na kila Muislamu mwenye maarifa na ujuzi na elimu juu ya hilo anachokizungumza ana haki ya kukizungumzia kama ni cha haki au cha batil. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza. Pia suala la watu kutahadharishana na kutaka kujua juu ya mwenendo wa mtu fulani na dai fulani, na pakatoka majibu kama haya tuliyoyatoa, si sahihi kuyaita kuwa ni tantana au ni tharthara au kathratul kalam. Yawa vipi tantana? Yani leo mathalan wewe hapo umekaa kwenye meza yako wasomesha watu matn al-40 an-nawawiyya mathalan, aja mtu au kwenye darasa auliza kwamba kuna mtu fulani anasomesha mahali fulani, lakini sijajua ni Shia au ni Khariji au ni mtu aina gani, lakini ana elimu huyo, akakupa wasifu wake ukaona kana kwamba kuna alama kana kwamba ni Shia hivi, wewe umjui. Wajibu wako ni nini? Mimi mtu huyo anihusu, haya ni mambo yake binafsi. Wewe kama waona utaona kusoma nenda, ukitaka kubaki hapa baki. Utasema hivyo au utaanza kuzungumza hatari na ubaya wa mtu kwenda kusoma kwa watu wasiokuwa katika mstari wa sawasawa? Sasa inavyotakiwa hivyo. Je, ukisema hivyo utakuwa umefanya tantana? Nakufundisha nani maneno haya? Kwa jua kuna vitu vingine watakana watu wale wanaozungumza kwenye vinara na katika manabir na kukaa katika halaka za ilmu, watakiwa waangaliwe hao wamesoma wapi, mwalimu wake ni nani katika hii da'wa. Hili jambo ni muhimu sana. Huyu elimu yake kaichukua kutoka kwa nani? Yaani sizungumzi yeye binafsi, yani kuna haja ya kupembua hili jambo kwamba huyu alikaa mahali fulani akasoma kwa mwanachuoni fulani kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Hiyo ni mwezi mmoja, miezi mitatu, mwaka, miaka mitano, miaka 10, lakini nani aliyemsomesha jambo hili? Kuna haja ya kuwaangalia hawa watu, kwa sababu hawa watu wanaojisomea somea hawa, wao wajisomea wao wenyewe, kuna shida kubwa sana, iko shida kubwa. Kwa hiyo hii si katika tantana. Atakapokuja mtu kukuuliza kuhusu Rafidhi, mtu mshia, ataka kujua kuchukua ilmu kutoka kwake au kutaamali naye katika jambo la dini na kushirikiana katika da'wa, ukamjibu yule Muislamu aliyekuuliza katika misingi ya sawasawa kwamba haifai kushirikiana na mtu huyu, haitwi tantana. Mtu anakuuliza kuhusu mtu ana itikadi za kikhawariji na mwenendo wake na maslahi yake yako hivyo, iko hivyo, wewe ukamjibu kwa haki, haitwi ile tantana ya doktor. Amekuja mtu anakuuliza kuhusu mtu fulani sufi kuburi, je, yafaa kumfanya ni mwalimu au kumfanya khatibu au kuhudhuria darasa zake? Ukimjibu ilivyo sahihi, sio tantana wala sio tharthara. Amekuja mtu kukuuliza kuhusu hizbiyun, ikhwaniyun, sururiyun mathalan, qutbiyun, ukamjibu juu ya ubaya wa maslahi watu hawa, hiyo sio tantana wala sio mambo binafsi. Na huo ndio wanaume. Sasa kubadilisha maneno kuyafanya kwamba hii ni tantana tantana, sasa wewe utakuwa ulingania kitu gani? Salafi anaweza kusema maneno haya? Kwa hiyo yeye amezungumza maneno hayo, akaleta maneno ya ajabu kabisa. Alafu pia akachukulia kwamba kusema maneno haya ni kuropokwa tu, na hizo ni tabia za kike.
Tantana, kuropokwa na kuzungumza maneno bila ya kukisia, bila ya kufikiria, bila ya kujifanyia muraqaba na muhasaba amama Allah azza wa jalla. Huo sio uume, hiyo ni sifa ya wanawake.
Sasa mimi nataka nimpe mfano mmoja. Ukisoma katika vitabu vya tarajum na vitabu vya watu, yani vitabu vinazungumzia historia za wanawachuoni na sira zao na mienendo yao. Siku moja Yahya ibn Sa'id al-Qattan, mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa hadithi, rahimahullahu ta'ala, anaelezea kwamba Sufyanu ath-Thauri, tunamjua Sufyanu ath-Thauri ni nani? Talabatul ilmi wanamjua Sufyanu ath-Thauri. Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq mmoja katika maimamu wakubwa wa hadithi. Sufyan ath-Thauri alifika Basra. Alifika Basra, ikawa watu wanamuulizia kuhusiana na Ar-Rabi' ibn Sabih. Alikuwa zahid. Ukisoma katika Siyaru A'lami Nubala wanasema nyumba yake Ukiingia usiku nyumba yake inabadilika, inakuwa kama mzinga wa nyuki kwa wingi watu kusoma Qur'an na kufanya tahajjud. Rajulun abid zahid. Sasa ikawa watu wanauliza uliza, huyu Ar-Rabi vipi, wa qadrihi inda an-nas. Watu wanauliza fi amri Ar-Rabi wa qadrihi inda an-nas, na cheo chake mbele za watu. Akawa anatazama jambo hili. Fasal Sufyan ath-Thawri akawauliza watu, ayu shay'in madhhabu, madhehebu yake ni gani? Madhehebu yake ni yapi? Nyinyi mnaishi naye hapo Basra, huyu mtu madhehebu yake ni yapi? Qalu ma madhhabuhu illa sunna, wakasema hayakuwa madhehebu yake isipokuwa ni sunna. Tutamjua ni mtu wa sunna, sawa. Qala man bitanatuhu, akauliza ni kina nani wale marafiki zake wa ndani kabisa, wendani wake ni kina nani? Akaa na nani? Atoka na nani? Kwa sababu kutaka kumjua mtu wanasema mtazame mamshahu wa madkhaluhu wa makhrajuhu. Sasa wendani wake ni kina nani? Man bitanatuhu? Qalu ahlul qadar, wakasema marafiki zake huyu ni ahlul qadari. Qala huwa qadari, akasema yeye pia ni mtu wa qadari. Tantana na tartara, sio ya Sufyan ath-Thawri. Malak, umetoa wapi elimu hiyo? Misingi hiyo umeitoa wapi? Bali kabisa ni misingi ya ahli sunna wal jamaa. Watafuta huruma za watu, wazungumza ili watu wakuhurumie. Hawatakusaidia chochote hao unaowaambia. Hao wataka wewe uwasaidie, uwafundishe misingi ya sawasawa, watofautishe baina ya haki na batil. Anayezungumza haki na anayezungumza batil wajue, wawe na misingi ya kufahamu. Awamu almuslimin, irhamhum, wahurumie hawa, wanahitaji msaada wako na muongozo wako. Sasa wewe ukichukulia kwamba haya ni mambo binafsi huwezi kuyazungumzia, ni hasara kwako na ni ghishi kwao. Sasa utajibu nini kuhusiana na maneno ya Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala? Ibn Battah katika Al-Ibana al-Kubra juzu ya pili ukurasa wa 453, baada ya kutaja maneno haya ya Sufyan ath-Thawri akasema hivi: laqad nataqa bil hikmati fasadaqa, wallahi amezungumza kwa hikma na amesema kweli. Waqala biilmin fawafaqa alkitaba was-sunnah, na amezungumza kwa ilmu akawafikiana na kitabu na sunna. Wama tujibuhu alhikma, na lile ambalo linawajibishwa na hikma. Akaendelea kisha akaitaja aya kauli yake Taala katika suratu Ala Imran, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin al-adhan. Tayib, tukimalizia sehemu yetu hii ya kwanza ya leo, Dr. Islam hadana Allah wa iyyah amejenga sura katika jawabu lake lile kwamba mtu akizungumza kumzungumzia mtu mwingine dai kwa mujibu wa misingi ya sawasawa, kama maswali niliyohoji mimi, anaona kwamba ni madhambi na ni dhima mtu ataibeba na atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba ni jambo la haramu. Sasa sijajua kwamba amesema hivyo akiwa anajua anachokisema au amezungumza kwa hawa ya nafsi yake, anajua lakini tu ataka kuwaridhisha watu fulani au ataka kumaliza hasira zake alizonazo kwenye kifua chake, akasahau hata misingi iliyowekwa na wanawachuoni kwamba walqadhu Laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhirin wa mujahiri fisqan wa mustaftin wa man sa'ala al-i'anata fi izalati munkari. Kwamba wanawachuoni washaeleza kwamba alqadhu laysa bighibatin fi sittatin, kujeruhi si kusengenya katika mambo ya aina sita. Mtu unapomjeruhi mtu ukamsema mtu kwa vibaya, ndio maana kujeruhi, ukamsema mtu vibaya kwa lile jambo ambalo analichukia ni ghiba. Lakini katika mambo sita hayo imevuliwa, imetolewa, hayo hayawi katika ghiba, na anayosema haambiwi kwamba atakwenda kulipwa hayo siku ya kiyama, yani atapata madhambi, la, bali atapata thawabu. Jambo la kwanza ni mutadhallimin, mwenye kudhihirisha dhulma, akaenda kashtaki kwamba amedhulumiwa, fulani amenidhulumu ploti yangu, amenidhulumu mali yangu fulani, mtu fulani amenidhulumu kitu fulani, ukalizungumza jambo hilo, hii haitwi ghiba. Wa muarrifin, na mwenye kuarifisha mtu, pengine wajaribu kumuelewesha, bwana ni mtu fulani, hayupi huyo, si yule jamaa mwenye chongo, mwenye la muudhi hilo, lakini ukishasema hivyo ndo anajulikana sasa. Na haya yapo mengi katika vitabu vya ilmu, watu wakaitwa majina ambayo wao wenyewe hawayapendi, kina Ismail bin Ulayya, mpaka anasema atakayeniita mimi Ismail bin Ulayya faqad ightabani, sitaki mimi atakayeniita Ismail bin Ulayya mimi atakuwa amenisengenya mimi. Lakini wanawachuoni wa hadithi wameita hiyo Ismail bin Ulayya, ndivyo anavyojulikana maarufu. Inasemekana Ulayya ndiye na mama yake, wengine wanasema ni nyanya yake ndio Ulayya, lakini Ismail bin Ibrahim bin Miqsam kama sijasahau. Ash-Shafi mpaka asema Ismail alladhi yusammunahu ibn Ulayya, ajitoa yeye kwamba ni yule Ismaili ambaye watu wanamuita Ibn Ulayya. Huu ni mfano tu wa muarrifin wa muhadhirin, na mwenye kutahadharisha, wawatahadharisha watu na mtu fulani na maslaki yake. Sio ghiba, sio tantana, sio tharthara, ni dini, ni ibada, lakini kwa sharti lile iwe kwa ilmu na uadilifu, kwa ilmu na uadilifu, kwa maana uzungumze kitu unachokijua. Wama shahidna illa bima alimna, kwa sababu ni ushahidi ule. Kwa hiyo utoe ushahidi wa kile unachokijua, lakini uwe kwa uadilifu. Usizungumze maneno ambayo hayapo ya kumtweza mtu, hana mambo hayo, hayuko katika maslaki hiyo, sio mwenendo wake. Mzungumze mtu kwa jambo alilonalo hasa alilolisema mwenyewe. Bifika na dinu bima fik, tutakuhukumu kwa kinywa chako mwenyewe na yale utakayozungumza, utakayoandika. Kwa hiyo na wale ambao utasuhubiana nao na wale ambao utakuwa umesuhubiana nao. Mtu wakati mwingine anaweza kuzungumza maneno ya sawa, akaandika maneno ya sawa, lakini akakaa na watu ambao si sawa, ikawa ndio marafiki zake. Useme mimi bwana, mimi na ingia nao tu na kutoka nao, lakini haina mimi sitakidi itikadi yao. Waambiwa wewe ni katika wao. Kuna sababu maalum wanaochuoni wanazitaja, hata Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Bakr Abu Zaid katika Hilya wametaja maneno hayo, tutakuja kueleza insha Allah. Kuna sababu kuu mbili za kumfanya mtu atuhumiwe kwenye dini yake na maslaki yake kwa sababu ya kushirikiana na kukaa na watu waovu. Ima ataidhuru nafsi yake kwa kuwa yuko pamoja na wale na anawapenda, kwa sababu man jalasa jalas, wanasema yule anayekaa na mtu huwa anafanana naye, kuna mujanasa pale, kuna kufanana kwenye tabia. Huo ndio msingi wa sawa, ndio msingi wa dini ulivyo, ndio asili yake. Kuwa wewe wakaa na watu fulani alafu tabia yako si kama yao, hiyo ni kinyume na asili. Sasa mpaka tujue Na anatukalifishwa sisi tujue kwa hilo. Sisi tutahukumu kwa wale ulionao. Almar'u ala dini khalili, basi kwisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la pili, utakapokaa na watu wabaya unawaghuri na kuwadanganya hawa wengine wanaokuona wewe ni shekhe, wataona yule hana neno, mbona shekhe wetu akaa naye, shekhe wetu akija, yule bwana akija hapa shekhe anamkaribisha, na yeye akienda kule kwake anakaribishwa, wanashirikiana, yule hana neno. Hilo ni jambo baya kabisa. Lakini jambo la tatu pia unalolitaja, haya ni mambo mawili makubwa. Jambo la tatu, ukikaa na watu wabaya kuna takthiru sawadi ahli albatil, kukithirisha kundi la watu wa batil, na wale wanaghurika na ile batili yao kwamba na huyu pia mwenzetu. Kwa hiyo katika mambo mabaya yanayopatikana kwa kusuhubiana watu waovu ni hili pia, au haya matatu tuliyotaja. Kwa hiyo mtu ana haki ya kumtahadharisha mtu kwa sababu ya kusuhubiana watu wabaya. Tahadhari na yule, na hili la kutahadharisha si kusengenya. Alqadhu laysa bighibati fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhiri wa mujahiri fisqan, na mwenye kudhihirisha ufasik, mtu afanya fiski wazi wazi, dhahiri shahir. Wa mustafti, na mwenye kutaka fatwa akaelezea katika fatwa yake akawataja na watu, kama mke akamtaja mumewe kwamba kafanya hivi na hivi na hivi, mustafti aambiwa wewe msengenye, nyamaza wewe usiseme. Wa man sa'ala li'anata fi izalati al-munkar, na mwenye kuomba msaada katika kuondosha munkar. Kwa hiyo hili haliingii katika madhambi. Jambo la kutahadharisha watu ni jambo la sawa. Ndio maana Al-Hafidh katika Fathul Bari akasema qala al-ulamau, wamesema wanaovyuoni, tubahu al-ghibatu fi kulli gharadhin sahihin shar'a, kusengenya kumehalalishwa katika kila lengo lililo sahihi kisheria. Haithu yataayanu tariqan ila alwusul ilayhi biha, pale ambapo au kwa sifa kuna lazimika, kuna ainika kuwa ndiyo njia ya kufikia kwenye lengo hilo au kwenye lengo hilo kwa kutumia hiyo ghiba, katadhallumi walisti'anati ala taghyiri almunkari walistiftahi walmuhakamati watahdhiri min ash-sharri, ويدخل فيه تجريح الرواة والشهود. Katika aliyotaja anasema pia mtu akadhirisha kudhulumiwa, akalalamika kwamba anadhulumiwa ili asaidiwe, kuomba msaada juu ya kuondosha munkar, kutaka fatwa, kuhukumiana na kuitahadharisha shari. Sasa asema hiyo kuitahadharisha shari pataingia hapo kuwajeruhi wapokezi na mashahidi. Maadamu wewe ni mpokezi wa dini, hiyo ni wapokezi wa hadithi watajeruhiwa, bali hata wale wanaozipokeza fatwa kwa watu, wakitaka kuwafundisha watu ilmu, kama hawako katika maslaki ya sawa, ni haki kujeruhiwa. Na ndio maana alimamu Abu Ishaq al-Isfaraini na wengineo walikuwa wakiwatahadharisha watu wasiende katika majlisi ya al-Imamu al-Baqillani, lakini kuna watu walikuwa wakienda kwa kificho. Matokeo yake wakachukua itikadi mbaya wakazipeleka katika miji yao. Wakina Muhammad bin Tumart akachukua itikadi mbovu akaipeleka huko magharibi Moroko, akawapeleka madhhabu Ashaira ambayo hayakuwepo katika nchi ya Moroko, kwa sababu ya kwenda kificho ficho, akienda kwa watu ambao katika itikadi zao kuna kitu hawakusalimika. Nao ni wanawachuoni, lakini wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa waliwatahadharisha. Kwa hiyo hiyo sio ghiba, haiti kusengenya. Huo ndio utaratibu wa sawasawa wa ilmu wa wanawachuoni, na ndio njia ya salafuna salih ridwanullahi ta'ala anhu. Jambo jingine la kukamilishia, si lazima wala hakuna yeyote aliyesema katika sheria, katika Uislamu kwamba ukitaka kumzungumzia mtu ni sharti uwe umelala naye kitanda kimoja, umekula naye, mmekaa masaa 20, masaa 10, mmepiga story, Kwamba mtu hata humjui, hujakutana naye, hamjazungumza, hauja ma taarifu, ma jalasta ma'ahu walau yawman. Yote haya maneno hayana faida yoyote, hayana faida yoyote. Yani hayana, laysa laha qima. Kwa ufupi ni kalamu farigh, laysa lahu qima, hayana nafasi yoyote, wala si maneno ya kielimu. Mimi nikiwa na wewe kazi gani sasa? Kwamba lazima tuwe tumekaa, tumezungumza, tukalala, tukaamka, sasa ndio nakujua kikweli kweli kwamba wewe uko vipi, au tumekaa tumezungumza. Sio taratibu kwamba lazima eti ili mtu umjue iwe hivyo. Yatosha kwa mtu kumjua ni nani kwa kupitia vitabu vyake. Leo tunaweza kuwazungumza wanawachuoni wa karne 10, karne 5, karne 7 zilizopita, kwa sababu tumesoma tu kwenye vitabu vyao. Ala, kumbe huyu maslaki yake, huyu kumbe ni sufi huyu. Mimi sikujua bwana kwamba Ibn Arabi huyu ni sufi, kwa yale uliyosoma kwenye kitabu chake. Wewe ulikaa naye? Uliishi naye? La, kwa sababu ya yale aliyoandika kwenye kitabu chake. Au leo watu maneno yao hudhibitiwa kwa sauti. Mtu akikusikiliza anajua huyu aelekea wapi huyu. Na mimi naamini kwamba kuna mambo mengi au watu wengi wawazungumzia ima kwa siri au kwa dhahiri, ambao wewe hujawahi kukaa nao, lakini kwa sababu umewasikia kwenye mazungumzo yao unaona kwamba huyu bwana, huyu kiboko bwana, huyu kadha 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 kadha, wamsifia. Kwa nini wamsifia? Au huyu ukamponda, ni kwa sababu umemsikia, umesikiza mazungumzo yake ukamuelewa. Lakini njia nyingine pia ya kuwajua watu ni kina nani ni marafiki zao, kwamba huyu yantami ila man wa man wa yataawanu ma'a man wa man. Kwa sababu sisi tunajua, mfano ukija Tanzania hapa, wanaolingania dawa salafia wanajulikana, wanaolingania katika uhizbia wajulikana, wanaolingania katika tasawuf wanajulikana, wanaolingania katika ushia wanajulikana, wanaolingania kwenye ukhawarij wanajulikana, wanaolingania katika Hizbu Tahariri wanajulikana. Sasa tukutazama wewe uenda kwa nani? Haya, umekuja sasa, uenda kwa nani? Wenzako ni nani? Hapo tutakujua wewe ni nani. Hala sio lazima mimi nikae na wewe tumelala kitanda kimoja, tumeamka, tumeishi miaka 10. Hakuna sharti hilo, hakuna. Na wewe mwenyewe pia wajua kwamba sharti hilo halipo. Lakini tu watafuta huruma ya watu. Mtu hujazungumza naye bwana, nizungumze naye nini sasa? Tuuliza, ushawahi kuzungumza dawa salafia? Ushawahi kuwabainisha mahizbi? Ushatahadharisha juu ya uhizbia? Wenzako ni kina nani? Nani unatoka nao? Kina nani unaingia nao? Kina nani unashirikiana nao katika dawa yako? Hilo ndio swali la msingi. Tuambie wenzako ni kina nani? Sisi tunajua Kenya dawa salafia inalinganiwa na kina nani? Wakina nani wanasomesha dawa salafia? Vitabu vya ilmu, marakizi za ilmu tuzijua. Mtu akiuliza leo, mimi nataka kwenda kusoma Kenya, nikasome mahali gani, markazi ipi ya kisalafu? Tunajua kwa mahali fulani. Haya mambo yanajulikana, yako wazi. Kwa nini? Kwa sababu ni watu tayari washajipambanua na jambo lao, na hivi ndivyo unavyotakikana wewe uwe. Sasa leo nitaishia hapa, lakini mtakuja kuona inshallah katika majlisi nyingine itakayofuata. Nitahama kutoka hapa sasa, kutoka kwa yeye binafsi, baina ya swali liloulizwa mimi na majibu yangu na yeye namna alivyojibu yale majibu yangu. Tumeona kwamba ni mbali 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 kabisa. Yeye amezungumza maneno yani kwa kurusharusha tu, ameropoka tu ovyo ovyo, wala hakufuata misingi, hakufuata msingi hata mmoja wa dini. Amechukua maneno ya huku kaleta huku, chukua huku kaleta huku, wala hayahusiani.
Na haya niliyozungumza inshallah nitakuja kuiweka katika mfumo wa maswali, nitayajumuisha pamoja nitakayozungumza katika majlisi nyingine, ili nimrahisishie atakapoamua kujibu yeye, au kuna watu watamfanya kazi ya kumsaidia kujibu, basi wajibu hayo maswali nitakayomuuliza inshallah. Swali la kwanza, swali la lakini katika majlisi itakayokuja nitakuja kubainisha namna wao wanavyokiuka msingi huu. Yani wao wanakuwa wanatafuta huruma za watu, watu wawahurumie watakapokuwa wamezungumzwa kwa haki na kwa uadilifu, kwa elimu na kwa uadilifu, wamezungumzwa kwamba hawa wako hivi, au litazameni jambo lao, je, hawa wako hivi? Wakishajua kwamba watu watafuatilia, watajua wakoje, watafuta huruma za watu na kuona kwamba umeonewa. Lakini jambo lile lile, utaratibu ule ule unapoelekezwa kwa wanawachuoni, sasa wao wanaubeba namna hii. Yani kwa ufupi ni kwamba wanaweza wakatumia maneno ya batil, si maneno ya haki. Sisi tunazungumza maneno ya haki kwao na kwa uadilifu na kwa elimu, wao wanalia. Lakini wanaweza kuzungumza wanawachuoni kwa maneno ya dhulma na uadui, wao wakayafumbia macho au wakayashangilia. Sasa insafu iko wapi hapa? Kwa hiyo katika muhadhara wetu utakaofuata inshallah, vizuri tufululize iwe kesho pia, eh? Lakini kesho darasa nyingine basi tutaendelea kesho. Kesho inshallah tutaendeleza jambo hili, tuje kuja kuangalia namna sasa kuna watu wa batil, hususan alhizbiyun, akhusu alhizbiyin, mahizbi wanawazungumza wanawachuoni wa ahlus sunnah wal jamaa kwa dhulma na uadui na kuwazulia uongo kwa lengo la kuwatweza, lakini wao kwao ni sawa, hakuna shida. Ijtihadi hiyo, ijtihadi mtu akajitahidi kaona kwamba hivi ni mitazamo tu. Mbona mtazamo huu ukielekezwa kwako walia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi, wataka huruma hapa kwamba sasa aya ikutumikie wewe, lakini wana maneno mabaya, maneno ya dhulma, maneno ya uadui na kejeli dhidi ya maulama wa ahli sunnati wal jamaa, wanawachuoni ambao kheri zao zimejulikana, wanawachuoni ambao wameshuhudiwa na wanawavyuoni wenzao wanaokubalika kwamba wako katika kheri na katika dawa na manhaji iliyosalimika. Lakini pamoja na hivyo wao wanawazungumza kwa kuwatweza na kuwadhalilisha, na wao hawaoni vibaya, bali wanaunga mkono katika hilo. Tutakuja kueleza haya insha Allah katika darasa yetu au muhadhara wetu utakaokuja. Lakini nitamalizia na maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ili kutilia nguvu kitendo hiki kinachofanywa na wanafunzi pamoja na Waislamu wa kawaida kwamba huu ndio utaratibu sahihi na ndio njia ya as-salafu salih. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika wasaya wa tawjihat li tullabi al-ilmi kama ilivyonukuliwa na Sheikh Suleiman Abul Khair anasema at-tilmidhu muhtajun ila al-ustadh min an-nahiyati al-ilmiyati wan-nahiyati al-amaliyya, mwanafunzi ni mwenye kumhitajia mwalimu kwa upande wa kielimu na upande wa kiamali. ولهذا كان لزاما عليه أن يحرص غاية الحرص على انتقاء الأساتذة. Na kwa sababu hii basi imekuwa ni lazima juu yake, kumekuwa ni kwenye kulazimu juu yake kupupia, mwisho wa kupupia kuchagua waalimu alladhina urifu bililmi, waalimu ambao wamejulikana kwa elimu kwamba hawa wanayo elimu, wa urifu bil amanati wad-din, na wakajulikana kwa uaminifu kwamba hawa ni watu waaminifu, wakiaminiwa amana za watu wao wanakuwa ni waaminifu na wana dini. Wa urifu bil manhaji salim, na wakajulikana kwa manhaji iliyosalimika. Ni lazima hilo liwepo. Watawajjuhi sahih, na mwelekeo ulio sahihi, hatta yutalaqa min ilmihim awwala, ili ipate kuchukuliwa elimu yao kwanza kabisa, ichukuliwe elimu yao, thumma min manhajihim thania, kisha manhaji yao pili.
Ili watu wachukue manhaji yao. Kwa hiyo haya mambo ni mambo muhimu sana, kila mwanafunzi analazimika kulijua hilo. Kwa hiyo atalijuaje? Atauliza, uliza vipi shekhi fulani yafaa kwenda kusoma kwake? Hatuna maelezo yake kutosheleza, lakini wewe angalia, je, huyu analingania da'wa salafia? Anatahadharisha juu ya hizbia? Analingania pamoja na nani? Kina nani anashirikiana nao? Kina nani marafiki zake? Kina nani anawatetea na kina nani anawakandamiza? Kwa nini? Kwa sababu annasu kaasrabil qata majbuluna ala tashabbuhi ba'dihim bi ba'd fahdhar mu'asharata man kana kadhalika fa innahu al'atab wad-daf'u ashalu min ar-raf'i wa alayhi فيتخير للزمالة والصداقة من يعينك على مطلبك ويقربك إلى ربك ويوافقك على شريف غرضك ومقصدك. Maneno yale niliyoanza nayo, watu ni sawasawa, ni kama makundi ya ndege, wameumbwa katika kufanana baadhi yao kwa baadhi nyingine, wenyewe kwa wenyewe wamefanana, hawa wamefanana hawa, na wanakuwa wako pamoja katika jambo lao. Tahadhari wewe kutangamana na watu wenye tabia mbaya, watu walikuwa katika mrengo mbaya. Kwa hiyo mwanafunzi akishajua hatakiwi tena kushirikiana na watu wa aina hiyo, hatakiwi kuchukua elimu kutoka kwa mtu wa aina hiyo. Sasa wewe Aslam, wenzako ni kina nani kwa Tanzania? Mashia, Makhawarij, Masufi au mahizbi kina Barahiani au masalafi? Wenzako kina Barahiani wewe ndio wenzako. Sasa ndio maana pale katika mhadhara yake amezungumza, kisha akaulizwa swali kuhusu masalafia, hiyo tasalafia jadida. Lile swali lilipokuja na mimi limekuja direct, limemlenga namna hiyo, hapa nitatoboka vipi hapa? Akakwepa, akatafuta fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen, akazunguka nayo, akamaliza huyo, akaondoka zake. Toboza tujue wewe nani. Sasa tutakuja kuiona hiyo fatwa aliyokuja kuitoa na swali lililoulizwa vyalingana. Sasa kasoma vipi? Maana waulizwa hivi, wajibu vile, maana yake nini? Sasa ubabaishaji kama huu haukubaliki katika dini, tikana watu wabainishiwe. Hatuzungumzi haya ili watu fulani wafurahi, aridhike fulani na fulani kwamba fulani kafurahi au hajafurahi. Ukifurahi umefurahi kwa sababu ya dini yako mwenyewe, hukufurahi ni wewe mwenyewe, na shauri yako, sisi kufurahishi watu hapa. Tunachoangalia kimezungumzwa sawa au si sawa. Una majibu ya kielimu, lete, zungumza na wewe, jibu kielimu. Kama huna majibu ya kielimu, utakutana nayo pia majibu mengine, watu wengine watakujibu biidhnillah karim. Kwa hiyo leo tutaishia hapa na inshallah kesho tutaendelea na majlisi yetu nyingine. Kama kutakuwa na mabadiliko yoyote nitawaambia, yani kama tukiona kwamba kuna haja ya kuongeza zaidi, lakini sioni kwamba kuna haja hiyo ya kuongeza zaidi kwa mfululizo wa mihadhara mitatu minne ngapi, miwili tu itamtosha kwanza. Kwa hiyo kesho tutajitahidi tumalizie majlisi yetu hii biidhnillah alkarim, kwa sababu tuna darasa baada ya hapa tena.
Swali langu linahusiana na maneno ambayo uliyasema katika majibu yako kwa kutowazungumza watu ni sehemu ya Uislamu na kujionyesha kwamba wewe kutokuwazungumza watu sio tatizo, ndio tatizo. Sasa swali langu kwamba dai au kuna markaz au kuna kundi la maduati ambao wananasibisha na dawa salafia, wao wakawa na maslaki hii, kuna hawazungumzi watu wala hawatahadharishi watu, lakini wanaunga mkono wale ambao wanaozungumza watu, lakini yeye hazungumzi wala hawalezi wake katika utaratibu huo, bali anaona kwamba hiyo ni sehemu ya kuleta balbala katika jamii. Vipi kuhusiana na huyu mtu au kituo kama hiki cha kielimu?
Bado nazungumza ile kuzungumza kwamba kukaa kimya kutowazungumzia watu wa batili na kuwatahadharisha, hili ni tatizo. Hili ni tatizo kwa wale wenye kujua, kwa maana mtu anaweza kuzungumza kwa ilmu na uadilifu Kisha asifanye hivyo, basi atakuwa anafanya ghishi kwa watu wake waliomzunguka, kwa sababu asili atakiwa yeye alizungumzie hilo, na ni katika mlango wa al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Hili litahitaji maelezo na shawahidi nyingi sana kutoka kwenye mwenendo wa as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Ama kama mtu hana uwezo huo, kwamba hana uwezo wa kufanya hili, kwa sababu hili ni fardhu kifaya, ni fardhu kifaya. Kama wewe huna uwezo na wako wenye kufanya hivyo, basi wewe watakiwa uwaunge mkono na uone kwamba jambo hilo ni la sawa. Lakini sasa tena wewe hufanyi, alafu waona kwamba hilo ni tatizo, kwamba kufanya hivi na kusema hivi ni kutaka kuwachanganya Waislamu au kuleta fujo, basi na wewe ni katika wale. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema ni wajibu watu kama hao kuadhibiwa tena. Maneno yake nadhani maarufu mnayajua, yani hudhurikiza hivi, lakini ana kauli hiyo kwamba wale ambao wanawatetea na kuwahami watu wa bid'a watakiwa waadhibiwe wao kwanza kwa kutahadharishwa. Tumefahamu. Kwa hiyo mtu mwenye maslaki hiyo atakuwa na maslaki mbovu na sio maslaki ya ahli sunnati wal jamaa. Naam, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wayajibu uqubatu kulli man intasaba ilayhim au dhabba anhu, utapasa kumwadhibu kila atakayejinasibisha na wao au atakayewatetea wao au athna alaihim, au atakayewasifia wao, au adhama kutubahum, au atakayeviadhimisha vitabu vyao, au urifa bimusanadatihim wa muawanatihim, au alijulikana kwa jambo la kuwasaidia wao, kwamba anawasaidia watu hao, au kariha alkalama fihim, au alikuwa au amechukia kusemwa watu hao, wakizungumza tu yachukia, huyu pia atakiwa atahadharishwe. Au akhadha ya'tadhiru lahum, au akawa ameanza kuwapa udhuru wao. Kuna watu wako namna hiyo. Kuna watu wanajinasibisha na hao watu wabaya, kuna watu wanawatetea hao watu wabaya, na kuna wengine wanawasifia hasa, na kuna wengine wanaadhimisha vitabu vyao, na wengine wanajulikana katika kuwasaidia wao kwa hali na mali, na kuna wengine wanachukia hao watu wa bid'a na watu waovu na watu ambao wamepinda kutahadharishwa na kusema vibaya. Na mwingine anatoa udhuru, wajua, lakini yeye mwenyewe tabia yake, maumbile yake alivyo, wajua yeye, ampa udhuru. Kuna watu wako namna hiyo. Hawa ni wengi katika awamu muslimin. Sema hawa watu kama hawa watakiwa watahadharishwe. Kwa hiyo huo sio msingi wa sawa na si maslahi ya sawa. Ndio nasema hao, lakini hao ni watu wale mabid'a makubwa makubwa. Sawa? Hao ni watu wenye mabid'a makubwa makubwa. Si watu wenye bid'a. Kusema bid'a kubwa kubwa kusudia zipi? Hivi sasa pengine mtu anaweza akawa na bid'a kubwa kuliko ile ambayo wametahadharishwa baadhi ya watu tu. Pengine yeye awatetea na kuwapa udhuru makhawarij. Haoni kwamba ni tatizo makhawarij. Kuwasema makhawarij si tatizo. Na kuna watu wao ndio ni ukuta sasa baina yao na watu wa bid'a. Wao wamekaa kazi yao kuwatetea watu wa bid'a na wazushi wengine, wao wamewakingia kifua. Ukiwatandika hawa, kuna watu wengine nao watawatetea hawa. Hawa wote hawa ni katika kundi moja, annasu kaasrabil qata. Kwa hiyo mtu mwenye tabia hiyo, tabia hiyo ni mbaya na atakiwa afikishiwe, anasihiwe, wa illa yulhaqu bihim, ataunganishwa pamoja na watu hao, kwa sababu maslaki yake sio nzuri, kama anavyosema al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, wa idha ra'aita ar-rajula jalisan ma'a rajulin min ahli al-ahwa'i fahadhirhu, utakapomuona mtu anakaa na watu pamoja na mtu katika watu wa bid'a, katika watu wa matamanio, watu wa bid'a, mtahadharishe, waarifu, na mtambulishe kwa watu, fa innahu sahibu hawa, kwa sababu yeye ni mtu wa matamanio.
Au fa in jalasa ma'ahu ba'da ma alima fattaqih fa innahu sahibu hawa. Akikaa pamoja na huyo mtu baada ya kuwa ashajua, basi jikinge naye kwa sababu yeye ni mtu wa matamanio. Ushamwambia bwana, huyu mtu hafai, hii sio njia yako hii, huyu si mwenzako, bado yuko naye. Wajua bwana, mimi niko pale kwa sababu hivi na hivi na hivi, anawapa udhuru watu wa bid'a. Wallahu a'lam. Tosha, kwa sababu tuna darasa baada ya sala, tatosheleza haya. Lakini mimi nawanasihi tulabu ilmi na huyu daktari pia kwa ujumla na wenzake wasome kitabu Al-Ajwibatu al-Mufida an al-as'ilati an as'ilati al-manahij al-jadida cha Sheikh Muhammad Sheikh Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala. Namnasihi akisome kitabu hiki na awasomeshe wanafunzi wake kama anao wanafunzi, kama ni watu msikitini wazee wako pale ana darasa nao, basi japokuwa kwa wiki mara moja awasomee zile fatwa za Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah ta'ala, kama wao kweli wajinasibu na salafia na ahli sunna wal jamaa. Tutakuwa pa mtihani mahizbi, waambie wasomeshe kitabu hiki, kwamba somesheni kitabu Al-Ajwibatu al-Mufida an as'ilati al-manahij al-jadida cha Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah ta'ala. Simamkubali kwamba huyu ni katika mashaikh wa ahli sunna, hebu somesheni kitabu chake Al-Ajwibatu al-Mufida.